Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya kwanza kabisa ya kipindi cha Kwaresma ya mwaka C wa Kanisa. Kama nilivyokwisha kusema kwenye Dominika zilizopita, kila Dominika tutakuwa tunasindikizwa na Injili ya Mtakatifu Luka. Yaani Injili ya Dominika hii ya kwanza ya Kwaresma, kwa hiyo inatoka katika Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Huko alijaribiwa na Ibilisi kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chochote, na baada ya siku hizo akasikia njaa. Ibilisi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Kisha Ibilisi akamchukua hadi mahali pa juu, akamwonyesha kwa mara moja falme zote za ulimwengu. Huyo shetani akamwambia, nitakupa uwezo juu ya falme zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa mtu ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu. Yesu akamjibu, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu kwenye mnara wa hekalu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye jiwe. Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ibilisi alipokwisha mjaribu kwa kila njia, akamwacha kwa muda. Wapendwa katika Kristo, tunatambua sote kwamba kipindi cha Kwaresma kimeanza na siku ya Jumatano ya Majivu. Tumeadhimisha Jumatano tu juzi, Jumatano ya Majivu. Na katika siku ile ya Jumatano ya Majivu tulimsoma mwinjilisti Mathayo ambaye alikuwa anaongelea kuhusu mafundisho ya Yesu kuhusu swala la kufunga. Kuhusu swala la kufunga. Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha, anawaambia kwamba mkifunga sio lazima kila mtu ajue mmefunga. Tupo kwenye kipindi cha mafungo, lakini sio lazima kila mtu ajue kwamba tumefunga. Na katika kufunga kwetu au katika kipindi chetu cha Kwaresma tuna mambo hayo matatu muhimu ambayo tunayafanya kipindi cha Kwaresma au kipindi hiki cha mafungo. Cha kwanza kabisa ni kutenda matendo mema au matendo ya huruma, kuwasaidia wahitaji. Na Yesu anafundisha kwenye hili la matendo ya huruma au ya kuwasaidia wahitaji, tufanye bila kupiga tarumbeta, bila kupiga kelele, bila kusema nimemsaidia fulani, nimemsaidia fulani, nimemsaidia fulani. Wewe saidia kimya kimya, na sio lazima watu wajue kama umesaidia. Hata mke wako sio lazima ajue, watoto wako sio lazima wajue, ndugu zako sio lazima wajue. Wewe msaidie mtu kimya kimya, fanya tendo la huruma kimya kimya, sio lazima mtu ajue kwamba umemsaidia mtu. Katika hiyo Injili ya Mathayo pia anasema sasa ukisali, wakati wa kusali kwako sio lazima kila mtu ajue unasali. Kwa kipindi hiki cha mafungo ni kipindi ambacho unapaswa pia kusali, lakini kusali kwako kusiwe kujionyesha kwamba unasali, kwamba naenda kanisani, napiga sana rosari, napiga sana njia ya msalaba, sijui na nini ili uonekane. Hapana, fanya katika usiri wako, muombe Mungu wako kwa yale unayohitaji, akubariki, akulinde, akuongoze na walinde na wabariki wale wote ambao unawapenda, wanaokuzunguka na hata maadui zako, lakini kimya kimya, bila kujionyesha, bila kujionyesha. Kwa hiyo sala, lakini bila kujionyesha, bila kuwa na ile hali ya kutaka kuonekana kwamba unasali. Na la mwisho ni ile la kufunga. Maana kufunga kula chakula, kufunga labda mambo ya starehe, labda ulikuwa unapiga kilaji sana, unapunguza saizi.
Kama ulikuwa unafanya nini unapunguza, lakini sio lazima watu wajue kwamba umefunga yani. Kwamba ulikuwa ni mpigaji hivi umeamua kufunga, naambiwa kila mtu anamwambia bwana, siku hizi nimefunga bwana, hichi kipindi nimefunga bwana, siwezi kula hiki kwa sababu nimefunga bwana. Hapana, huhitaji kupiga kelele, huhitaji watu wajue kwamba umefunga. Kwa sababu kabisa huhitaji kujipaka majivu mpaka watu waone kwamba wewe ni choka mbaya kwa sababu upo kwenye mafungo. Hata ukifunga unaambiwa maisha yako yasibadilike, jipake mafuta, ng'aa kama kawaida. Kama ni mtu wa perfume, jipulizie pia perfume, uwe unukie manukato, endelea na maisha ya kawaida. Lakini we mwenyewe moyoni mwako unajua kwamba umefunga kitu fulani ambacho unakipenda sana, labda pengine bila hicho maisha yako labda yanakuwa kidogo yanayumba, na unakuta mtu ameshazoea kila siku lazima aweke chupa mbili za bia, asipoweka anaona kama kuna kitu kimepungua, au alikuwa kila siku lazima avute sigara tatu, asipovuta anaona kama mambo haendi sawa. Hicho ndio unapaswa kufunga. Kile ambacho unajua ukijinyima utajisikia kidogo umetikiswa, hicho ndio inabidi kufunga. Na unapofunga hicho, sio lazima watu wajue kwamba umefunga hicho. Kwa hiyo kufanya, lakini sio kwa maonyesho, sio kujulikana, chini chini, kwa siri siri. Mungu wako ambaye anaona sirini atakujazi. Mungu wako anayeona sirini atakukupa kulingana na yale uliomba. Injili la leo sasa ni Yesu mwenyewe tunaambiwa aliingia kwenye mafungo. Yesu mwenyewe tunahadithiwa, Mtakatifu Luka anatuhadithia kwamba Yesu mwenyewe aliingia katika kipindi cha mafungo. Baada tu ya ubatizo wake kule Yordani, anaingia nyikani au anaingia kwenye jangwa kwa ajili ya mafungo. Mafungo haya yanamwandaa kwa ajili ya kazi yake ya kitume ambayo ataifanya baadaye. Lakini kwa nini Mwinjilisti Luka anatuletea mafungo ya Yesu Kristo? Kwa nini anataka kutusimulia mafungo ya Yesu Kristo yalivyokuwa katika Jumapili ya kwanza kabisa au Dominika ya kwanza kabisa ya Kwaresma? Tunafunga, tunajinyima, tunafanya matendo ya huruma, tunasali ili pia kujiweka vizuri kimahusiano na Mungu wetu. Kujiweka vizuri kimahusiano na Mungu wetu. Na mfano halisi ni mafungo ya Yesu Kristo. Na ambaye Yesu Kristo alienda jangwani kufunga, na baada ya kufunga kwa siku 40, siku 40, tukumbuke namba 40 katika Biblia ikitumika mara kwa mara, miaka, siku 40, sijui nini, inamaanisha muda wa kutosha. Unamaanisha muda wa kutosha. Wakati mwingine inamaanisha pia maisha yako yote. Kwa tunaposema Yesu alifunga siku 40, manake muda wa kutosha. Sisi wenyewe tutafunga sasa hivi kipindi cha Kwaresma kitakuwa cha siku 40, manake ni muda wa kutosha. Muda wa kutosha. 40 manake muda wa kutosha. Kwa hiyo Yesu alifunga muda wa kutosha huku jangwani. Na baada ya kuwa na hizo muda wa kutosha au kwa hizo siku nyingi ambazo alikufunga, alisikia njaa. Na aliposikia njaa au alipohisi njaa, ndipo shetani akaja sasa kuanza kufanya nini? Kumshawishi. Vishawishi vinakuja sio wakati ukiwa uko poa, uko vizuri. Vinakuja wakati ukiwa sasa unajisikia unahitaji. Ukiwa na shida fulani uwe makini sana. Hii Mtakatifu Luka anapigia mstari huu ili swala kwamba Yesu alipata hivi vishawishi baada ya kuwa amesikia njaa. Yaani baada ya kuwa amefunga siku kadhaa akawa amesikia njaa, akiwa muhitaji, ndipo vishawishi vikaja. Na vishawishi vinagawanyika katika mafungu haya matatu. Cha kwanza kabisa ni katika mahitaji au anasa, vitu viwili hivyo. Cha pili ni katika madaraka. Cha tatu ni katika prestige au sifa, katika majivuno, majionyesho, sijui nasema kwa Kiswahili kizuri, mtu anapenda kujionyesha, maujiko, yani maujiko, sijui hivyo. Kwa hiyo kwenye mahitaji ambayo kunaingia pia anasa. Ya pili madaraka, ya tatu ni maujiko. Maujiko, manake kujiona kwamba wewe uko vizuri, unalindwa, na watu wanakuenzi na kadhalika. Kwa hiyo Yesu akiwa mhitaji, aliposikia njaa, inakuja kishawishi cha kwanza kinacholenga mahitaji yake. Anahitaji kula, kwa anambadilisha jiwe liwe mkate, una nguvu na nini. Na sisi tunapokuwa na mahitaji tunapokuwa katika hali ya kuhitaji, shetani anakuja mara moja na kutupa mawazo ambayo ni vishawishi. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
ili upate mahitaji yako. Moja, ili upate mahitaji yako. Ukishinda, akiona umemshinda kwenye hilo, atakushawishi na madaraka, atakwambia fanya hivi na hivi na hivi, mimi nitakupa ubosi, nitakupa, utakuwa kiongozi, utakuwa hivi. Unabidi ukishinde pia hicho kishawishi. Baada hapo inakuja tena kishawishi kingine kwamba fanya hiki tu, wewe tayari una pesa, watu wewe ni tajiri, utalindwa, utafanyaje, utani maujiko yale masifa, kujionyesha kwamba wewe sasa ulinzi upo tu, yani kwa sababu una uwezo. Unajua ukishapata madaraka unakuta ni mtu ambaye unalindwa, ni kama unaweza kuwakanyaga tu wengine bila shida kwa sababu unalindwa, wewe uko karibu karibu, uko juu ya sheria yani vile. Kwa hiyo vishawishi vitatu hivi ambavyo vinamjia mwanadamu hasa anapokuwa kwenye uhitaji, manake akiwa na njaa, hasa anapokuwa na njaa. Kitu cha kwanza cha kupata mahitaji yake, mtu anamshawishi, bwana fanya hiki utapata mahitaji yako, na usipokuwa makini utadondoka kwenye hicho kishawishi. Kinakuja kishawishi cha pili, niabudu ili nitakupa madaraka. Ukimwabudu unapewa madaraka kweli. Kishawishi cha kupewa madaraka, madaraka kama hayatoki kwa Mungu yanatoka kwa shetani, huwe ana shida sana, analeta shida, unaumiza watu, lakini uwe makini na wewe baadaye lazima utaumizwa tu. Kwa hiyo shetani anakujaribu tena na hayo madaraka, anakujaribu na madaraka. Kwa majaribu hayo yako matatu. Jaribu la kwanza la kwenye mahitaji yako ya kawaida ambayo ni chakula, mavazi na kadhalika. Lakini ya pili, madaraka, unataka kuwa juu ya wengine, kutawala wengine na kadhalika. Shetani anatumia hilo kama jaribu. Lakini pia la tatu, maujiko, sifa. Kwa mtu unajua tupokuwa shule ya msingi tunaona mtu kwamba anapenda kujisifia sana, tunasema jamani masifa kweli. Kwa hiyo wakati mwingine tunapenda kusifiwa sifiwa na kadhalika. Kwa hiyo kishawishi cha masifa au cha maujiko, kuonekana. Kwa hiyo unaambiwa bwana, kwa sababu tayari wewe una madaraka, ni mtu ambaye uko vizuri, hata ukifanya hiki ufanya kile, hakuna wawezi kufanya chochote kwa sababu wewe utalindwa, wewe utatetewa, watakupigania na kadhalika. Ukidondoka pia kwenye hicho kishawishi cha tatu, unakuwa hujaishi vizuri kipindi chako cha mafungo. Kwa hiyo tuwe makini tutakapokuwa katika kipindi cha Kwaresma. Yesu anatufundisha tuwe makini. Tutakapokuwa tusikia njaa, ndipo shetani anapokuja kutujaribu. Shetani haje kutujaribu tukiwa tuko vizuri. Shetani anakuja kutujaribu tukiwa wahitaji. Ukiwa na mahitaji hasa ya kimwili, hapo ndipo shetani anapokuja kukupa jaribu. Na usipokuwa makini utalipokea hilo jaribu na litakupeleka pabaya. Kwa hiyo tunaalikwa kipindi cha Kwaresma kuwa makini na huyu shetani ambaye anatujaribu hasa wakati tukiwa wahitaji. Na Injili inasema wakati wa njaa. Maana Yesu alifunga, baada ya zile siku akasikia njaa, na aliposikia njaa shetani ndo akaja kumjaribu. Shetani anakuja kutujaribu tukisikia njaa, maanake tukiwa tuna uhitaji. Tutoe majibu sahihi kama Yesu alivyosema, alivyoyatoa. Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo huwezi kuishi kwa mahitaji yako tu, kwamba hata ukipewa mahitaji yako basi utakuwa umeishi. Pia akamwambia shetani, imeandikwa tu muabudu Bwana Mungu wako tu. Usiabudu Mungu mwingine, ni Mungu pekee tu unapaswa kumwabudu. Angalia, usimwabudu Mungu pesa, usimwabudu Mungu mali, usimwabudu Mungu madaraka na kadhalika. Ni Mungu mmoja tu unapaswa kumwabudu. Shetani hana nafasi. Na ya mwisho imeandikwa kwamba ile ya mwisho nasema maandiko, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tusiyaweke maisha yetu katika hali ya kumjaribu Mungu, kwa sababu mambo yanaweza yakaenda vibaya. Na anatujaribu katika mahitaji yetu ya kila siku, anatujaribu katika madaraka, na anatujaribu katika sifa, kwa watu wanaopenda maujiko na kadhalika, watu wanaopenda kuonekana wa matawi ya juu na kadhalika. Anatujaribu pia katika hilo. Tuwe makini tusianguke kwenye vishawishi. Na Yesu hapa inaonekana kwamba shetani anamwacha kwa muda, kwa sababu atakuja tena kumjaribu. Na sisi pia tutakapokuwa kwenye maisha yetu tumevuka au tumeweza kuyashinda majaribu ya shetani, tuwe makini, tusifikiri kwamba mambo yameisha. Anaweza karudi tena shetani upya, anatuacha tu kwa muda, atarudi tena kutujaribu tena. Kwa basi tuwe makini tusianguke katika majaribu yake. Nawatakia Kwaresma njema, nawatakia mafungo mema, tuchote neema na baraka katika kipindi hiki muhimu katika kanisa, hasa kile cha kujitakasa na kuyaweka vizuri mahusiano yetu na Mungu na mahusiano yetu na jirani. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya Roho Mtakatifu.